Ni kwa sababu sisi tunavua tunaangalia hali ya hewa. Kwa hiyo kama hali ya hewa inakuwa mbaya hatuendi, kama inakuwa nzuri ndo tunaenda.
Muda mwingine unasumbua, mawimbi yakiwa makali, vyombo haviwezi kuhimili. Kwa hiyo huwa vinatuletea changamoto, vinaweza kupelekea hata maafa, madhara mbalimbali, watu kubebwa na upepo. Lakini kwa kufuatilia vyombo vya habari vinatusaidia tukajua mapema kabla ya kuenda kukutana na hizo changamoto.
Naitwa Innocent Winifred Lukui, mimi ni mkazi wa Njombe. Kwa hiyo mimi ni mvuvi pia, navua. Kwa hapa nipo kwenye shughuli za uvuvi. Ni kweli kama serikali ilivyoona, lakini pungufu naona kwamba pengine hautaweza kuathiri sana. Ni kwa sababu sisi tunavua tunaangalia hali ya hewa. Kwa hiyo kama hali ya hewa inakuwa mbaya hatuendi, kama inakuwa nzuri ndo tunaenda. Fuatiliaga na hatuwezi nyingi huaga tunaangalia kwenye televisheni, pili tunatumia hata kwenye mambo ya simu, tunaangalia, tunajua kabisa kwamba hali ya hewa sasa hivi sio nzuri, hatuendi, na sasa hivi ni nzuri, tuna tu kutuboreshea hii huduma kwa sababu ni nzuri sana, inatufanya sisi tuvue vizuri na tuendelee kuishi vizuri.
Kwa majina naitwa Faraja Lukui. Kutokana na hali ya changamoto za kwenye maji humu, kitu cha kwanza ambazo changamoto zipo, kitu cha kwanza sisi wavuvi wadogo wadogo, changamoto ya kwanza kama tunafanya kazi zetu hizi, kitu cha kwanza ni upepo. Kweli upepo upo, ijapo mimi mazingira haya sio mwenyeji sana, ijapo nina siku mbili tatu, kweli upepo upo unasumbua, kwa sababu hatuna vile vifaa vya kazi vya kutumia mashine na nini, hatuna. Kwa hiyo changamoto ambazo zipo ndo hizo, na wakati huo kwenye changamoto hizi huwa tunapata shida sana namna ya kufanyaje kazi kutokana na kutokuwa na mitaji. Kwa mfano kama nyavu hizi utakuta mtu ana vipande vidogo tu na samaki wenyewe ndo hawapo. Ndo basi ndo hali kama hii ambayo inatokea na tunapata. Kwa hiyo maana changamoto yetu sisi hapa, kitu cha kwanza jua lenyewe ndo tunaumia sana. Kwa mfano hapa tuna vimiemvuli hivi vya watu binafsi, huwa tunakodi kwa siku shilingi 1000 tu, na wakati huo wanaotangulia utakuta wamechukua. Kwa mfano hapo mmeshaona waliotangulia wamechukua, sisi ndo tunapambana na jua. Na pia baridi ipo, kwa sababu hapa nina siku mbili tatu, baridi pia ipo. Tangia nimefika baridi ipo kwa siku zote mbili ambazo.
Nafanya shughuli zangu hapa feri, lakini kwa upande wa utabiri wa hali ya hewa, yani tunavyoangalia, cha kwanza huwa tunaangalia bahari yenyewe imekaeje. Kipindi hicho tunapenda kusikiliza vyombo vya habari, wataalamu wanatushauri nini kulingana na hali ilivyo kwa siku husika. Lakini tukiangalia hali kama inaruhusu kulingana si wenyewe wazoefu wa muda mrefu, basi tunajituma tunaenda kazini. Lakini wapo tunaona kulingana na utaalamu wetu, tukiona kama hali haipendezi na huku vyombo vya habari vikitushauri kuwa hali sio nzuri, basi hatuwezi kwenda kazini, tunabaki tunapumzika, tunasikilizia siku mbili tatu kulingana na watabiri wa hali ya hewa wanavyotuambia, tukifuata maelekezo yao na si wenyewe tukiangalia hali ikiwa sawa, tunaendelea na kazi. Changamoto ni nyingi, kikubwa upepo, muda mwingine unasumbua, mawimbi yakiwa makali, vyombo haviwezi kuhimili. Kwa hiyo huwa vinatuletea changamoto, vinaweza kupelekea hata maafa, madhara mbalimbali, watu kubebwa na upepo. Lakini kwa kufuatilia vyombo vya habari vinatusaidia tukajua mapema kabla ya kuenda kukutana na hizo. Kwa ushauri wangu ni jambo la msingi sana kufuatilia vyombo vya habari ili tuwe tunaweza kupata mwongozo kabla ya pale hatuja kutana na adha mbalimbali. Kwa kufuatilia hicho kitu kitatusaidia pia kufanya kazi zetu kwa uweredi na umakini, kwa kuwa tutakuwa tumeshapata maelekezo sahihi. Kauli kwa vyombo hivi vinavyotusaidia kutupa hizi taarifa, mara nyingi viwe vinajitahidi kutupa taarifa za mara kwa mara kulingana na hali inavyokuwa inaelekea, ili tuwe tunaweza kupata hizi taarifa kwa wakati.